Hapa leo 12,000 dolari banakula anareklame ingine mashini kuye
Hakuna activité ya magari, hakuna activité ya mamoto, hakuna activité ya kinga mu route nationale numero 5 ya Uvira. Vijana wameandamana, vijana wanadai haki ya pesa ambayo serikali imetoa ifanye kazi, kwa kuwa mpaka sasa hivi kazi haijafanyika. Kama unavyoona barabara ni watu wa kutembea na miguu tu ndo wanatumia barabara. Hali inazidi kuwa ngumu siku baada ya siku tarafani Uvira, jijini Uvira pia. Twende tusogee mbele tupate kuangalia kuna nini.
Twakuja kwako Baba Gode, waliumbaga dunia, milima pia na bahari. Taomba janga hili lipite, lisimdhuru yeyote. E Mola, wewe ndo jasiri, maisha yenyewe ya kubangaiza, tukikandani tutaishi vipi? Baba, tunaomba muujiza, aliyetuzidi kuwa fiti, wenda mafya na kuchefua. Rabana utusamee, wengi tunafanya tuswajua. E Mola utusamee, nasi dunia nafikia ukingoni, tunakuelekea mwenzenu sioni. Twakuja kwako Baba Gode, waliumbaga dunia, milima pia na bahari.
naye rudio nao
Tangia mulikuya mikongo ikwe na luma na shingo.
tuchokesha sayo kuja kuchokesha.
Mwache kidogo mara hiyo.
Ah, ni leo kuko tunapita pita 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 moshi na watu sumbua, turudie sasa.
Na kunjama tangu mulianza anawachokesha.
Bana, tuambie wanafunga barabara kwa nini?
Anafunga barabara, tunafuka hapa leo 12,000 dolari banakula. Mmoja tuchokesha, mtu tuchokesha.
Donc abayanza kutengeneza hata.
Bawatengeneza kana kama shikale kale kama mashini.
Sasa watu wanareklame nini?
Anareklame ingine mashini kuye.
Oh.
Na wewe ulikuwa unapenda serikali ifanye namna gani?
Tangia mulianza pita pita hii.
Ile mashini za mkubwa, kwa mashini wa kidogo.
Kani mweye niko naambia magari mama.
Wasipita watakula kwa walikatala kupita.
Tangia balianza pita pita.
Ndio mto Mulongwe sasa. Anatokea huko anaingia toka kule Delege.
Hapa ndio Mulongwe alikuwa anaingia mwaveni pale. Na hapa ndio alikuwa anapita, walijaribu kufunga ila mwanzoni haikuwezekana. Labda hivi angalau maji hayapiti. Naona kiukweli ni shida sana.
Avenue Kale, Avenue Kabare inakuwa chantier. Chantier ya kutoa mawe.
Ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Kwa nini wajifariji kuwa mubarikiwa? Sikiliza nikueleze siri moja ndugu yangu we. Kuwa na mali nyingi siyo mwisho.
Toto na ujumba mzuri sio mwisho, kazi na macheti mengi sio mwisho, lakini ndugu yangu hey, heri mwisho kuliko mwanzo hey, kupata ufalme wa mbingu ndiyo heri kuliko yote hey. Oh, yeah. Ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka.
Avenue Kabare, huku ndo kwenye mlongo alikuwa anashukia, anaingia mpaka anakuja na pita na kuvunja baadhi ya vitu. Avenue Kabare.
Kumbuka hadithi ya tajiri na masikini Lazaro. Ilifika siku ya mwisho, Lazaro kapata hueri, lakini tajiri kajikuta kwenye moto akiomba msaada kwa Lazaro, nahitaji unisaidie. Haikuwezekana kumtumikia Mungu, tumikia Yesu wako maadamu muda upo. Ushikamane na Yesu, ushikamane, ushikamane naye, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Ushikamane naye, ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Ushikamane, ushikamane na Yesu, ushikamane, ushikamane naye, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka. Ushikamane na Yesu, ushikamane naye, ushikamane naye, ushikamane na Yesu hadi mwisho, ndiyo baraka.
Hii yote ni Avenue Kabare, juu imekuwa kama carriere. Hapa kulikuwa majumba, kulikuwa kunaishi watu, kulikuwa kukorai, lakini sasa hivi hakuna chochote kile. Wapendwa ASOV TV, hii hali inatisha sana. Hebu angalia kwa mbele, ile pale ilikuwa ni kanisa, yaani huku tunakuelekea huku ndo mlongo alikokuwa anatobolea. Tuko Avenue Kabare, mix ya Avenue Kalehe, yaani imekuwa ni kitu kingine. Hapa tuko mu Avenue Kabare juu na imemix na Avenue Kalehe.